DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, nchini Tanzania kuna mjadala unaendelea kuvuma hivi sasa juu ya mkataba wa makubaliano ya kuendeleza na kusimamia miundombinu ya kimkakati kwenye bandari na maziwa ya Tanzania, na hapa nitaongeza Tanzania bara kwa sababu ni miongoni mwa mjadala wenyewe katika suala hili. Mjadala unahusu namna ambavyo serikali imeingia katika makubaliano haya pamoja na kampuni kutoka Dubai, kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu, DP World, ambayo inahusu au ambayo inajihusisha na usimamizi wa bandari katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, hasa watu wakiuliza kuhusu namna ambavyo mkataba huu umeingiwa, namna vipengele vya mkataba huo vinavyokwenda, lakini ambacho kimezuka sasa kwa sababu ya dhati ya kiongozi wa nchi pamoja na mwenye dhamana ya wizara inayohusika na masuala haya ya bandari, watu wamekuja mjadala pia kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mpenzi msikilizaji, tumewaalika hapa kwa njia ya simu wachambuzi wetu kutoka London, Uingereza. Tunaungana na Bi Fatma Karume. Huyu ni wakili, ni mwanasheria na mwanaharakati ambaye kawaida yupo nchini Tanzania, lakini kwa sasa tunampata akiwa London. Tunaungana pia na Malissa Godlisten akiwa Dar es Salaam, Tanzania, naye pia ni mchambuzi na mwanaharakati na pia mwandishi wa habari wa siku nyingi Lukman Maloto, wote wawili wakiwa Dar es Salaam, Tanzania. Karibuni sana waungwana kwenye Maoni Mbele ya Meza Duara.
Asante sana.
Asante sana Mohamed.
Asante Mohamed.
Asanteni nyote. Labda tuanze mwanzo kabisa, kwa sababu inaonekana kwamba mjadala wenyewe umepamba moto na umeingiza mambo mengine makando kando yaliyomo, wakati mwingine mpaka swala la msingi linaekwa kando kidogo. Tuje hasa katika kitu ambacho kinapaswa kujadiliwa kwenye mjadala huu kwa hakika, na nianze nawe Lukman Maloto ukiwa Dar es Salaam, Tanzania. Kipi ni kipi katika mjadala huu?
Kipi ni kipi? Kuna vitu kadhaa ambavyo vinajadiliwa. Ni kwa sababu kwanza kulikuwa na usiri, alafu ikaja kujulikana ghafla, na katika kujulikana huko kukawa na channel nyingi, tuseme frequency nyingi za taarifa. Kwa hiyo huyu anaelewa lile, yule mwingine anazungumza hivi, matokeo yake sasa ndio tupo kwenye hii sintofahamu, na mpaka ikaingizwa hili swala la Uzanzibari na Utanganyika na kuhoji kwamba kwa nini hii ilikuwa ni kauli ya mwenyekiti wa Chadema kwamba kwa nini rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano, yeye ni Mzanzibari na waziri wa ujenzi na uchukuzi Makame Mbarawa ambaye ndio mwenye dhamana ya masuala ya bandari Tanzania, na yeye ni Mzanzibari. Kwa nini hawa kama ni nia njema, kwa nini hawajahakikisha na bandari ya Zanzibar inaingia? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamejitokeza.
Nataka kutupia swali kabla hujaendelea hapo kwamba sisi kwenye tasnia ya habari huwa tunasema habari zikiwa nyingi pia zinakwenda zinakuwa sawa sawa na upotoshaji wa habari. Je, hiki ndicho ambacho unazungumzia hapa Maloto?
Yeah, kwa kuna over information kama ulivyosema, kuna upotoshaji umekuwepo kwa namna moja au nyingine, lakini kuna usahihi ndani ya upotoshaji huo huo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kumekuwa na mvurugiko katika kiwango ambacho kimefanya hata taarifa sahihi wakati mwingine zisionekane kwamba ni sahihi, kwa sababu tayari watu wameshachukua taarifa zao kichwani na wanaziamini. Na katika ulimwengu wa sasa wa kidijitali unakuta kuna watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo hawa wakiwa hawana taarifa sahihi na wakazitoa, wanasababisha kundi kubwa ambalo linawaamini na lenyewe lipotoke. Kwa hiyo hii ni mimi ukiniuliza nitakwambia tatizo linaanzia kwanza kwa serikali yenyewe, kwa sababu mkataba huu ukiuangalia au makubaliano haya ya ushirikiano yamesainiwa tangu Oktoba 25, 2022 na kukawa na ukimya. Na ukimya huo anapotokea sasa mtu anatoa taarifa ya kwamba bandari imeuzwa imeuziwa Dubai, au wanasema bandari imekodishwa kwa miaka 100, au akisema kwamba bandari hii sasa hivi imekodishwa kwa mkataba ambao ni wa milele. Kwa Mtanzania ambaye kwanza ujue watu wanapitia wameshakuwa na mapokeo ya habari nyingi ambazo ni hasi kuhusu uendeshaji wa serikali, ufisadi, wizi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho Watakapoambiwa kwamba hiki kina sura mbaya, ni rahisi kukiamini. Sasa pale ambapo wataambiwa na watu ambao wanawaamini, inakuwa ni ngumu sana kuwageuza. Kwa hiyo hali ndio hivyo sasa hivi, na matokeo yake sasa, ukiingia hata mitandaoni leo, watu wana hata ukitoa taarifa sahihi, watu wanakuuliza tu mbona Zanzibar haimo? Umeona, unashindwa kuelewa pia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuoverride bandari ya Zanzibar.
Naam.
Sasa haya yote ni mambo ambayo kimsingi huwa yanahitaji staha, mijadala mizuri na kuwekana sawa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Tutakuja huko, asante.
Naam.
Tutakuja bila shaka, asante. Namshukuru Lukman kutufungulia. Wacha twende London kwako, Bi Fatma Karume. Bi Fatma, wewe pamoja na yote ni mwanasheria, ni mwanaharakati na umekuwa huko nyuma ukizungumza sana kuhusu masuala haya ya serikali kuingia katika mikataba kadha wa kadha. Kipi unadhani kimekosewa katika swala hili hata mjadala huu ukafika hapa ambapo umefika hivi sasa?
So, kwangu mimi nahisi kwamba ukiwa mwanasiasa na ukaanza kutizama suala la kanda au kabila au mahali mtu anapotoka, unaanza kupoteza hoja yako, kwa sababu inakuwa hoja sasa ya Uzanzibari badala hoja ya kitu msingi. Na kitu cha msingi ni swali la huu mkataba wa kimataifa, kwa sababu tusifikiri huu ni mkataba wa kawaida tu, ni mkataba baina ya nchi mbili huru, ufalme wa Dubai na pia Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na nataka kusema ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoingia kwenye mkataba huu, sio Tanganyika, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna upotosho fulani unaosema kwamba Zanzibar haimo. Huu mkataba una phase mbili. Phase ya kwanza ni port ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam. Phase ya pili ni bandari zote nyingine za Tanzania. Haijasema Tanzania bara, imesema Tanzania. Sasa kama walikuwa wanataka kumaanisha kwamba hili serikali walidhani kwamba huu mkataba unagusa mabandari ya Tanzania bara tu, basi wamekosea, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mamlaka dhidi ya bandari zote za Tanzania chini ya katiba yetu, chini ya Articles of the Union. Ukienda kwenye sehemu ya pili, schedule ya kwanza ya katiba yetu inaipa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mamlaka dhidi ya bandari zote za Tanzania. Kwa hivyo wakisema kwamba wanawapa Dubai haki ya kuingia kwenye negotiations na kwenye bandari zote za Tanzania, hiyo pia ina include Zanzibar, Unguja na Pemba, kwa sababu sisi ni semi-autonomous part of the United Republic of Tanzania, na wana haki, serikali ya muungano ina haki ya kikatiba kuingia kwenye mkataba huu, ina jurisdiction. Okay? Sasa kama wamefanya hivyo kwa kukosea, basi ni kosa kubwa sana. Lakini swali la pili ni wanasema TPA ndio watakuwa na mamlaka hiyo. Kwa hivyo kwenye huu mkataba wameipa TPA, wameitoa ZPC na wameipa TPA, Tanzania Ports Authority, mamlaka ya kusimamia huu mkataba kwa niaba ya serikali ya Jamhuri Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hilo ni jambo tulielewe, na kama walikuwa hawajamaanisha hilo, basi huu mkataba una makosa mengi sana, na warudie wamuulize huyo alowashauri kutia sahihi, ilikuwaje akakosea kitu fundamental cha msingi kama hicho, mamlaka, kuelewa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania, kuelewa definition ya Tanzania, kwa sababu Tanzania definition yake ni Zanzibar na Tanganyika, Tanzania bara.
Na hawajaandika popote kwamba huu mkataba unahusu Tanzania bara tu. Hilo tuelewane jamani, wamesema Tanzania. Kwa hivyo hili ni swali Mbowe kakosea kwa kusema kwamba haijahusu Zanzibar, kwa sababu linatuhusu. Tusiendelee ku misinterpret na kusema kwamba hili suala sio la Wazanzibari, linatugusa kwa sababu Mbarawa enda ka sign mkataba na Dubai inawapa Dubai haki ya kutuletea kupeleka TPA proposal ya kuendelesha bandari pia za Zanzibar.
Naam, asante. Na bila shaka hicho ni kipengele ambacho nikiri kwamba mimi mpaka hasa sijakuwa nimekifikiria. Nadhani pia wenzangu wengine pia watasema, wataona kwamba hawakuwa wamefikiria, kwa sababu ndio raha ya kuwa na mwanasheria. Hawakuwa wamefikiria upana huu wa tafsiri ya Tanzania, kwa sababu ndani yake ukisoma vile vinavyotajwa katika yanayotajwa ni nadhani kwamba ni sehemu mahsusi kabisa za Tanzania bara kwenye mabano ibara naitia. Sasa ala kuli hali tutarudi kwa Bi Fatma Karume, manake umetuonesha namna ambapo jambo hili linakosewa sivyo. Malissa Godlisten, kipi kinapatiwa katika mjadala huu? Manake Lukman ametueleza kipi ni kipi, Bi Fatma ametuelezea kipi kinakosewa, wewe tuelezee kipi kinapatiwa kwenye mjadala huu.
Naam, vinavyopatiwa ni vingi. Katika mjadala huu wa kuhusu uendeshaji wa bandari kwa kushirikiana na kampuni ya Dubai ya DP World, kuna taarifa nyingi, na katika taarifa hizo kumekuwa na tuhuma za upotoshaji, lakini ukweli ni kwamba kuna sintofahamu katika mjadala huu wa nani anapotosha kati ya serikali na wananchi ambao wanaujadili, kwa sababu kuna namna mjadala unataka kuendeshwa kana kwamba mtu yeyote asiyehusiana na serikali anapotosha, jambo ambalo sio kweli. Sasa kipi kinapatiwa? Yako mengi yanayopatiwa katika mjadala kwa kufuata mkataba ambao umesomwa, kwa maana hati ya maridhiano ambayo wao wanaita ni hati ya maridhiano, Memorandum of Understanding, lakini ukweli ni kwamba huu ni mkataba kamili, kwa sababu katika sheria za kimataifa huwezi ukaweka baadhi ya huwezi ukaweka ukaseti some rules and terms kwenye Memorandum of Understanding kama ambavyo mkataba umeseti. Kwa mfano, katika mjadala huu, moja ya mambo ambayo yameibua discussion kubwa sana ni kifungu cha 23 cha huu mkataba na kifungu cha 24 ambavyo pamoja na mambo mengine vinaeleza kuhusiana na commitment ya hizi pande mbili za mkataba ambao ni serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kutokujitoa katika mazingira yoyote. Na mazingira yametajwa kwamba baada ya kusaini, serikali hizi mbili haziwezi kujitoa kwenye mkataba, haziwezi kuukosoa hata katika mazingira ambayo itatokea kwamba kuna ukiukwaji mkubwa wa vipengele vya huu mkataba. Hilo limeibua mjadala kwa sababu katika mazingira ya kawaida kama mkataba huu ni wa kibiashara na maslahi ya pande mbili, tunatarajia kwamba kuwe kuna room ya kufanya mabadiliko pale ambako ikionekana kuna sababu ya kufanya mabadiliko. Sasa unapozuia hata room ya kufanya mabadiliko, unapozuia sasa, mkataba unafika mbali, unasema kwamba hata pakitokea mgogoro wa kidiplomasia kati ya Dubai kwa maana ya Dubai ni Emirates, lakini UAE kama serikali ikiingia kwenye mgogoro wa kidiplomasia na Tanzania, bado hatuwezi tukajitoa kwenye huo mkataba. Hili linaleta ukakasi na watu wengi wamekuwa wakijadili. Sasa mjadala ambao mimi nauona ukiendelea katika mitandao na vyombo vya habari na maeneo mengine ni mjadala ambao uko sawa, japokuwa serikali wanasema kwamba serikali na wadau wake inaonekana kuna upotoshaji, lakini hawataki kueleza upotoshaji huko kwa namna gani. Lakini jambo jingine ambalo linapatiwa katika mjadala huu ni kuhusiana na kujisarenda, kujisalimisha kwa bandari zetu zote, kwa sababu sisi kama nchi tuna bandari za bahari, tuna bandari za maziwa na tunaziendesha zote, zinasimamiwa na TPA. Tukitaka leo kuzisalimisha kwa kampuni hii ya Dubai, tumefanya upembuzi yakinifu na kuchukua tahadhari kutokana na vinavyoweza kujitokeza. Kwa mfano, ikitokea leo kampuni hii imeingia katika mgogoro mkubwa wa kiuchumi, economic crisis, sisi na sisi bandari zetu zote tumeweka mikononi mwao, hatima yake ni nini? Lakini ikitokea leo wakaamua kufanyia hujuma, tuna namna yoyote ile ya kujitetea kama taifa? Huu ni mjadala ambao ni sahihi na unapatiwa kwa sababu unahitaji majibu. Mfano rahisi, bandari ya Beira ya Msumbiji inaendeshwa na DP World. Ukiingia sasa hivi kwenye mtandao, wanaoendesha bandari ya Beira ni DP World. Lakini sisi tunatamani kuitanua bandari yetu ya Mtwara ili iweze kuhudumia Southern Corridor, ikiwemo pamoja na nchi ya Malawi. Tunafahamu kwamba cargo ya Malawi kwa sehemu kubwa inapita Beira, sehemu kidogo inapita bandari ya Dar es Salaam. Lakini tukitanua bandari ya Mtwara, tuna uwezo wa kuishawishi Malawi ikapitisha mizigo yake Mtwara badala ya kupitisha Beira Msumbiji. Sasa kama DP World inasimamia Beira na DP World hiyo hiyo itapewa tena mamlaka ya kusimamia bandari zote ikiwemo ya Mtwara, ule mpango wa taifa wa kuiongezea uwezo bandari ya Mtwara, hawa DP World wataweza kufanikisha, kwa sababu watakuwa na mgogoro wa kimaslahi, kwa sababu bandari zote sasa zitakuwa chini yao. Sasa hili linaweza likatuzorotesha kama taifa. Lakini jambo jingine ambalo watu wamejadili, ambalo na mimi naona lina mantiki na linapatiwa, ni kuhusiana na namna ambavyo DP World imekuwa ikiendesha bandari katika nchi nyingine ni tofauti na mkataba ambao sisi tumeuona na unaotaka kufanyika katika nchi yetu. Kuna watu wanatolea mifano, kwa mfano nchi ya Uingereza. Nchi ya Uingereza ambako DP World wanaendesha bandari mbili, Southampton na London Gateway, ni sehemu ndogo kati ya bandari zilizoko Uingereza, lakini sio zote zimejisalimisha kwa DP World kwa kuangalia hatua anuai. Kwa hiyo na mimi nafikiri serikali ingeruhusu mjadala uwe mpana badala ya kuzuia, kama ambavyo nimeona sasa hivi kuna jitihada za kujaribu kuzuia huu mjadala, na wanaojaribu kupewa nafasi ni wale ambao wanaonekana wanajaribu kuunga mkono tu mawazo au yale yaliyopo katika mkataba.
Naam.
Sasa mimi nafikiri tungetoa fursa ya mawazo kwa pande zote mbili ili serikali iweze kuyapima na kuona hasa yale ambayo yanatija kwa taifa iweze kuyatumia.
Naam, asante Malissa Godlisten kutuonesha kile ambacho nadhani kwamba ni sahihi kinachoendelea katika mjadala huu hivi sasa. Tuje tena kwako Lukman Maloto, tueleze unavyodhani wewe binafsi, kipi kwa hivyo kinaufanya mjadala huu sasa upoteze mwelekeo wake na uingie mahala ambapo sipo ulipopaswa kuwa, kwa hicho ambacho nakiita kwamba ni habari nyingi ambazo ni za upotoshaji,
Ukiangalia mkataba jinsi ambavyo ulivyo, kuna maeneo mengi sana mazuri na ambayo kimsingi yangepaswa kupewa sura nzuri, kisha tujadili kasoro za hapa na pale kama hizo ambazo Malissa amezungumza ya mgongano wa kimaslahi. Tuzungumze kuhusiana na mjadala wa kwamba je, huu mkataba unaenda kuwamilikisha bandari zetu zote nani DPW na mengine ambayo yanaweza kuwa na faida au na afya kwenye mjadala huu. Lakini mimi nikiangalia kwa mfano, tukizungumzia hili swala la kwamba mkataba huu hauwezi huwezi kujitoa kwenye mkataba huu, mimi nitaanza na kile ambacho alikuwa ameshaanza kukizungumza Balozi Wakili Fatma, ni kwamba mkataba huu kimsingi huu ni mwamvuli, hii ni mwamvuli tu, kwa sababu ni hati ya makubaliano au hati ya ushirikiano kati ya serikali hizi mbili, kwa maana ya kwamba Dubai na Tanzania wanakubaliana kushirikiana kwa ajili ya kuendeleza au kuoperate hizi bandari zetu.
kuvunjwa au kujitoa. Mm-hmm.
Baada ya makubaliano hayo, kutakuwa na hatua ambayo itafuata ya hawa Dubai kuandika proposal. Hii iko ibara ya 5 kipengele cha 3 ya mkataba huu ambao tunaujadili, kwamba DPW baada ya kusaini mkataba huu ndio sasa wanaandika proposal kwenda TPA kwa ajili sasa ya kuanza utekelezaji wa yale maeneo ya ushirikiano ambayo yameainishwa kwenye kiambatanisho cha kwanza, awamu ya kwanza phase 1 ya mkataba huu. Kwa hiyo sasa kumbe utakuja kuangalia kwamba baada ya huu mkataba kama kutakuwa kuna dosari, basi nyingi zinaweza zikatokea kuanzia hapo, kwa maana ya kwamba DPW na TPA watakapokutana, watakapoandikiana, watakaposainishiana mikataba mingine, hii mikataba itakuwaje? Itakuwa na sura ipi? Itakuwa ina nafuu gani kwa Watanzania? Itakuwa na mazingira gani ya rushwa? Kwa sababu huu mkataba ambao tunaujadili leo hauna hata fedha, hautekelezi chochote, ni mwamvuli tu ambao unaruhusu makubaliano. Sasa kwenda ndani ndio pale ambapo tunaambiwa kwamba itaundwa kamati ya mashauriano kati ya DPW pamoja na TPA. Hiyo kamati ndio itakuwa inaratibu haya mashauriano haya au haya makubaliano, na hii kamati itakuwa inaripoti kwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo utaona bado kwamba hii bandari hakuna anayeuziwa. Hii bandari ipo Tanzania, na ndio maana bosi mkuu ni waziri, ni katibu mkuu kwa mujibu wa mkataba huu, na msimamizi mkuu, na hakuna kinachofanyika bila TPA kukikubali na kuridhia. Sasa utakuja pia kuangalia kwenye ibara ya 5 kipengele cha 4 inasema kwamba TPA haipaswi kupokea au kukubali maombi mengine kwenye yale maeneo ambayo yamekubaliwa kwenye mkataba, hasa ile fezi ya kwanza, yale maeneo 7 ya ushirikiano. TPA haipaswi kuchukua proposal nyingine na kuifanyia kazi kwa sababu haya tayari yamefungwa hadi ipite miezi 12. Kwa maana hiyo basi, kuanzia Oktoba 25 Oktoba 25 mwaka jana 2022 mpaka Oktoba 24 mwaka huu, maana yake kama hakutakuwa na mkataba wowote ambao umesainiwa kati ya TPA na DPW, maana yake mkataba umekufa, kwa sababu kitakachosababisha huu mkataba uendelee kuwa hai ni hii mikataba midogo midogo ambayo tumeambiwa ndo nani HGA, ambayo ndiyo sasa yenyewe kwa sababu inaenda kwenye utekelezaji na itakuwa ina muda maalum, yani time frame zitakuwepo kwenye utekelezaji wa kila mradi. Maana yake sasa huko mbele ndio tutakuja kuona kwamba okay, hii mikataba itakavyokuwa inasainiwa itaenda kwa muda gani? Je, TPA watahakikisha kwamba tunazingatia muda na ili mikataba iweze kukamilika ndani ya wakati? Utakwenda pia kwenye kuna ibara ya 23. Ibara ya 23 inazungumza vizuri kabisa kwamba usitishaji wa mikataba usitishaji wa mkataba huu utatokana ama kwa kukoma juu kwa shughuli zote za mradi. Hiyo ni kipengele cha kwanza cha ibara ya 23. Lakini pia kuisha muda kwa mikataba yote ya miradi, yani mikataba yote ikisha expire, maana yake na huu mikataba yote ya utekelezaji wa miradi ikisha expire, maana yake na huu mkataba ambao tunaujadili leo utakuwa umesha expire. Sasa lakini kuna kipengele ambacho amekizungumzia hapo Malissa cha kwamba ikitokea kuna uvunjaji, kuna ukiukwaji wa mikataba au wa makubaliano au hata kuna hali ya hatari au hata ikitokea kwamba kuna mgogoro wa kidiplomasia baina ya Tanzania na Dubai, bado mkataba utaendelea kufanya kazi. Mimi nimeielewa hivi kwa maana kwamba leo hii Tanzania tupo tunaelewana na Dubai, rais ni Samia Suluhu Hassan, anatoka kesho kutwa Rais Samia hayupo madarakani, anaingia rais mwingine, alafu DP World wameshaingiza fedha nyingi labda kwenye uendeshaji wa bandari zetu. Sasa kinachofuata, huyu rais sasa anaingia anasema kwamba DPW ili tuondoe hii sintofahamu au tuwaondoe hawa DP World, tuanzishe mgogoro wa kidiplomasia. Sasa ndio maana huu mkataba umeangalia mbali ukasema hata ikitokea mazingira ya kwamba kuna mgogoro wa kidiplomasia, huu mkataba hauvunjwi, isipokuwa kwenye hicho kipengele hicho ambacho ni cha 4 cha ibara ya 23 kinaeleza kwamba tatizo lolote, kama kuna upande wowote unahitaji kuvunja mkataba, lazima taratibu zifuatwe zilizoorodheshwa kwenye ibara ya 20. Ibara ya 20 ndio inaeleza namna ya utatuzi wa mgogoro au wa migogoro utakaotokana na huu mkataba. Kwa hiyo upande mmoja hautaamka useme kwamba tunavunja mkataba kwa sababu tuna mgogoro wa kidiplomasia. Hautainuka utasema kwamba bwana tunavunja mkataba. No, lazima taratibu zifuatwe za kisheria na zimeorodheshwa vizuri ndani ya ibara ya 20. Na muhimu zaidi kwenye kipengele kile anasema kwamba hairuhusiwi kutumiana. Mimi nimekielewa pia kwamba hapo nyuma Tanzania ilishawahi kuingia kwenye mgogoro na kampuni ya madini Acacia. Rais alisimama akaanza kuishutumu kwamba inaibia nchi, inafanya haya na yale, badala ya kukaa chini na kuzungumza, matokeo yakasababisha mgogoro mkubwa sana. Sasa kuepuka hayo, ndio maana tunaona kwamba inatakiwa kusiwe na hii hali ya kushutumiana. Kama kuna migogoro, ibara ya 20 ya katiba hii ya nani ya mkataba huu inaeleza nini ambacho kinapaswa kufanywa. Kuna hatua ya usuluhishi, Lakini pia kuna hatua ya kwenda kwenye kesi arbitration, na mpaka imetajwa mpaka namna utatuzi unatakiwa kufanyika, kwamba inatakiwa ipatikane nchi ambayo ni neutral. Anatakiwa patikane mwenyekiti wa usuluhishi ambaye atakuwa ni neutral. Alafu ndio maana imetajwa Afrika Kusini na mwenyekiti anatakiwa kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo mazingira yote haya yametajwa. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida sana ya uvunjisho ya kuhusu kuvunja mkataba. Mimi naamini kwamba tatizo lipo kama alivyosema wakili Fatma kwamba tatizo lipo kwenye kuwapa mamlaka makubwa TPA, kwa sababu hii ni mikataba ni mizito, alafu TPA wamepewa nguvu kubwa sana ya kuamua kufanya chochote na DPW kutokana na huu mwamvuli wa huu mkataba. Asante.
Asante. Naam, asante sana kabisa Lukman Maloto, nakushukuru sana kabisa kwa ufafanuzi wa kina wa kile ambacho nadhani kwamba kimepotoshwa au kinakwenda sivyo katika mjadala huu wenyewe wa mkataba wa makubaliano ya kuendeleza na kusimamia miundombinu ya kimkakati kwenye bandari na maziwa ya Tanzania. Tuje kwako tena wakili Fatma Karume. Nimesema pale mwanzoni kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanaonekana kwamba ni makando kando ya mjadala huu ni hisia kali dhidi ya Uzanzibari, hisia kali dhidi ya Waarabu. Ni kama vile muungano umeonekana kwamba upande mmoja umetikiswa na upande mwingine pia unaitwa mfungamano wa kijamii nao pia umeingizwa katika suala hili. Nataka kauli yako kuhusu jambo hili.
Hizi mimi naziita cheap politics, siasa za kimaskini, kimaskini wa fikra, umaskini wa hoja, kwa sababu DP World kuwa kampuni ya Waarabu au ya Dubai haina maana kwamba Wazanzibari tumeiuza Tanganyika.
Mm-hmm.
This is of course is nonsense. DP World ni kampuni kubwa sana na inaendesha magati mengi sana, mpaka inaendesha magati hapa Uingereza ya Southampton. Na mwaka 2015 DP World imepewa uwezo, imeongezewa leseni ya kuendesha gati la Southampton mpaka nafikiri mwaka 2047, kitu kama hicho. Kwa hivyo swali la uwezo wa DP World kuendesha magati sio swali la kulidharau au la kubeza kwa sababu ni kampuni ya Waarabu. Na tusiingize race au ukabila kwenye hili swali. Tutizame hoja. Hoja ni moja, kwangu mimi hoja ni moja, ni mbili actually. Hoja ya kwanza ni kwa nini tumewapa Dubai haki ya kuoverride haki yetu sisi ya kurenew au kuto kurenew concession kama tutawapa DP World hiyo concession. Tuseme tukiwapa DP World concession ya miaka 30, which is reasonable kwa sababu hakuna mtu anataka concession aendeleze gati bandari kwa miaka michache tu, hataendeleza, anataka investment yake irudi. Lakini tukisha kuwapa concession ya miaka 30, ikimalizika hiyo concession tusilazimike kuendelea nao. Lakini kwa sasa hivi huu mkataba na Dubai unatulazimisha kuendelea nao kama Dubai haikubali sisi kuto kuirenew. Vitu kama hivyo vinanitia wasiwasi, kwa sababu nasema sasa sovereignty yetu dhidi ya mali zetu tunaipeleka kwa nchi nyingine. So vitu kama hivyo mimi vinanitia wasiwasi, na sioni wema wa mkataba huu. Kuna vitu viwili tu kwenye huu mkataba mimi sijavipenda. Hilo ni moja. La pili, sijapenda kulazimishwa stabilization clause. Mimi nimefanyia kazi kampuni nyingi za kimataifa kama mwanasheria wao, na nimezitumia sana stabilization clause kuipeleka mbio serikali ya Tanzania. Kwa hivyo najua athari ya stabilization clause kwa upande wangu mimi wa mtu nilokuwa natetea kampuni za binafsi. Kitu kino
Labda kidogo wakili Fatma, kwa sisi ambao hatujui sheria, nini maana ya stabilization clause? Nini maana yake?
Okay, so ndani ya huu mkataba wa kimataifa, hii bilateral treaty baina ya Dubai na Tanzania, Dubai wamesema kwamba Tanzania tukiingia kwenye mkataba, TPA ikiingia kwenye mkataba na DP World, kuwe na stabilization clause. Ina maana stabilization clause ni clause inayosema kwamba mfumo wa sheria uliokuwepo kwenye nchi wakati huo ndio utaendelea ku rule ule mkataba. Okay?
Yani kwa mfano, naam, kwa mfano kama Tanzania ikibadilisha sheria yake miaka 3 4 ijayo, mkataba umetiwa saini mwaka huu, sheria ile ambayo imetumika wakati ule inatiwa saini ndio ambayo inatumika hata miaka 5 6 ijayo mbele, si sheria mpya ambayo itakuwa imetungwa.
Ina maana Ikiwa sheria mpya itaiathiri, itakuwa hasi kwa manufaa ya DP World. Ikiwa itakuwa bora zaidi kwa manufaa ya DP World, wanaweza afadhali.
Afadhali ahueni.
Ikiwa hasi, stabilization clause inawabakisha hapa hapa. Kwa hivyo stabilization clauses, ukiwa serikali unakuwa huzitoi ovyo ovyo, unazifikiria sana, kwa sababu unaifunga bunge kupitia stabilization clause, unalifunga bunge lijalo. Umenielewa?
Naam.
Kubadilisha sheria, wanaweza kubadilisha sheria, lakini hutokuwa na uwezo wa kuwalazimisha DP World kuchukua mfumo mpya. So for example, mfano ni kama tukibadilisha sheria zetu za mazingira zikawa hasi, hususan kuhusu bahari, right? DP World wanaweza kukataa kutekeleza, na tukiwalazimisha kutekeleza watatupeleka mahakamani, watatupeleka arbitration na itabidi tuwalipe fidia. Kama kutekeleza hizo sheria ina maana wao watapata loss ya kifedha.
Naam.
Okay? So hivi ni vitu lazima tufikirie, kwa sababu stabilization clause ni nzuri kwa mfanyabiashara kwa sababu inatoa political risk yote, lakini si nzuri kwetu sisi kama Watanzania. And lazima nilikuwa nategemea kwamba Department ya Attorney General inaelewa hilo, manake wamepelekwa mahakamani kutosha. Wameshindwa za kutosha, basi hata hilo bado hamjajifunza. So and then mmepelekwa mahakamani vya kutosha kuvunja mikataba, basi hata kwenye termination clause mnashindwa kuweka ku retain mamlaka yenu ya kuongeza mkataba. Kama mkataba ukimalizika, mnampa mtu mwingine mamlaka hiyo. I mean, these are the sort of things that mimi huwa najiuliza, kweli tuna watu wanaelewa wanachokifanya, wanaelewa vipi kunegotiate, wanaelewa maana ya vitu maalumu kwenye hizi treaties. But other than that, mimi kusema la haki, sina tatizo kubwa sana na hili, isipokuwa pia na exclusivity. Kuna tatizo ya exclusivity, kwa sababu kwenye exclusivity ukishakumpa mtu, na hii pia mkataba inawapa DP World exclusivity ya kunegotiate kwa miezi 12.
Manake inawapa umahsusi kabisa kwamba pekee wanaweza kufanya kitu hicho.
Naam, na
Inawapa wao peke yao nafasi ya kufanya kitu hicho, ya kupata kwa miezi 12 peke yao.
kwa miezi 12
Naam.
peke yao.
Naam. Naam.
Tatizo la exclusivity yoyote ni kuwa hakuna competition. Na kama hakuna competition, sijui kwa Kiswahili neno competition, ushindani.
Ushindani, hakuna ushindani.
Hakuna ushindani. Na kawaida kama hakuna ushindani, ina maana kwamba unajitia kwenye nafasi uliokuwa
Kitanzini,
nzuri sana.
unajitia kitanzini, unajitia kitanzini manake.
unajitia kitanzini, right? So why kwa nini ilikuwa lazima negotiations zitokee kwenye position ya exclusivity? Why did they need that? Eh? Na hii exclusivity tutaipush mpaka wapi? Kwa sababu tunajua, for example, DP World wako Uingereza lakini hawana exclusivity. Eh? Wako Southampton, lakini Folkestone hawaendeshi port ya Folkestone, hawana exclusivity. So mi nataka kujiuliza, tukisha kuwapa watu exclusivity, hakuna competition, na tunawapa magati yetu yote, bandari zetu zote. An example kwenye phase 2, how can we make sure kwamba tuna protect wa Tanzania kwenye bei, tuna protect biashara kwenye bei, kwa sababu competition inahakikisha sorry, nataka kueleza kitu kimoja. Kwenye gati hawa wamekuja kutengeneza hela, na gati zinaleta hela kwa vipi? Zinaleta hela, bandari zinaleta hela wakati meli zinafunga gati, lazima walipe. Sisi wenyewe tukileta vitu au tukisafirisha vitu tunalipa port charges and so on. So hawa watapata hizo pesa hivyo, lakini port charges ni muhimu sana kwenye kuregulate bei za kuingiza mizigo na kutoa mizigo. Port charges zikiwa juu sana, port yako inakuwa uncompetitive na watu watapeleka mizigo tuseme Mombasa. Sasa mi nataka kujiuliza, ukishakuwapa exclusivity hii, regulate
Naam.
port charges ili tuweze kuwa na competitive edge dhidi ya watu kama Mombasa au Beira. We have to think about this. Anyway, these are just, I don't know, maybe this is way above my pay grade, but if I were the government, mimi ningekuwa serikali, ningekuwa na hivi vitu navifikiria, kwa sababu huwezi ukala mpaka ukavimbiwa sasa hivi ukasahau kwamba usiku utakuja kupata indigestion.
Naam.
Tumeelewana?
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo tufikirie madhara ya kula mpaka umevimbiwa.
Yatakayokuwa baadaye. Naam.
Tutafute Rennies kwa sababu tutakuja kuvimbiwa, tutakuja kupata indigestion.
Naam. Naam, Bi Fatma Karume, nakushukuru sana sana kabisa. Nasikia kwamba muda tumalizikia, lakini siwezi kuondoka bila kumkaribisha tena hapa ndugu yangu Malissa Godlisten. Malissa Godlisten, naomba utufungie mazungumzo yetu haya leo hii na utuelekeze sasa kipi unadhani kwamba kinapaswa kufanyika sasa kabla ya huo mkataba rasmi haujatiwa saini.
Asante sana Mohamed. Mambo kadhaa. La kwanza, tuungane kama taifa katika kupambana na kutetea rasilimali zetu.
Mm-hmm.
Ameeleza wakili Fatma vizuri kwamba tukianza kugawanyika kati ya Wazanzibari na Watanganyika tunapoteza hii vita. Kwa hiyo tusinyosheane vidole. Mimi naamini kwa dhati kabisa ya moyo wangu Wazanzibari hawafurahishwi na nature ya huu mkataba kama alivyoeleza Fatma. Tumemsikiliza Fatma vizuri. Fatma ni Mzanzibari, ameonyesha mapungufu. Kwa hiyo tuondoe Uzanzibari na Utanganyika, tuungane, tuutetee, kwa sababu rasilimali zetu sote na ziwa, yani kwa maana kwamba Mzanzibari hawezi kufurahi kuona Tanganyika ikipotea kama ambavyo Tanganyika hawezi kufurahi kuona Zanzibar ikipotea. Kwa hiyo hii vita na haya majadiliano yasiwanyoshee kidole, tusinyosheane vidole sisi kwa sisi. Hilo la kwanza. La pili, marekebisho yafanyike katika hati hii ya makubaliano ambayo tunaita ni hati ya makubaliano, lakini kimsingi ni mkataba. Hii ni bilateral agreement, sio memorandum of understanding kama tunavyoambiwa na serikali. Sasa hii bilateral agreement ina mambo kadhaa. Ndugu yangu Maloto amesema kwamba huu ni msingi tu, lakini baadaye zitakuja sheria nyingine za utekelezaji. Mimi nakubaliana naye, lakini swali ni kwamba huwezi ukajenga msingi wa vyumba viwili alafu ukategemea hiyo nyumba ije kuwa ya vyumba 10. Ukishakuwa na msingi mbovu, na nyumba itakuwa mbovu. Kama nyumba unataka iwe ya vyumba viwili, weka msingi wa vyumba viwili. Kwa hiyo kama hii bilateral agreement ina mambo ambayo tunayaona hayajakaa sawa, tuyarekebishe. Tusitarajie kuja kufanya marekebisho Kwenye zile sheria za utekelezaji. Hapana, tufanye marekebisho kwanza kwenye sheria hii ya kimataifa, hii bilateral agreement ambayo tumesign, alafu sheria za utekelezaji zikija zitaabide kulingana na ambavyo tumefanya marekebisho kwenye huu mkataba mkubwa. Lakini tukiacha mkataba huu mkubwa uende na makando kando yake kwa matarajio kwamba tutafanya marekebisho kwenye mikataba midogo midogo ya utekelezaji, tutakosea na tutafanya rasilimali zetu kupotea.
Naam, asante sana sana kabisa ndugu yangu Malissa Godlisten, na kushukuru sana sana kabisa kwa mchango wako leo hii kwenye maoni mbele ya meza duara. Mada ni mkataba wa makubaliano ya kuendeleza na kusimamia miundombinu ya kimkakati kwenye bandari na maziwa ya Tanzania ambayo imezua mdahalo mkubwa sana kote nchini Tanzania. Kwa hakika ndani ya mitandao ya kijamii habari ni hiyo tu pekee kwa zaidi au takriban wiki nzima sasa. Nakushukuru pia sana wakili Fatma Karume leo hii ukiwa London, Uingereza, na pia mwandishi wa habari wa siku nyingi Lukman Maloto ukiwa Dar es Salaam, Tanzania. Mpenzi msikilizaji, naitwa Mohammed Khelef na kwa heri hadi mara nyingine.